system ambao pia wametusaidia kwenye vyombo vile vya muziki, wakifika hapa kwa wakati asubuhi na kuhakikisha kwamba tunapata sauti hizi vizuri na kusikilizana kwenye eneo hili. Na kwa kweli wamepangilia hizi mic vizuri, hatuingiliani katika siku zote za makambi haya. Hawa nao ni watu wa maana na wa muhimu mno, wamewezesha mawasiliano. Na niombe sasa watu wa media wakiongozwa na mzee wa kanisa la Keni Riziki Mramba, mahali alipo naye apunge tu hata mkono kidogo. Huyo amepambana sana. Alihakikisha hapa tunasikilizana, lakini alihakikisha kule kwa watoto kuna sauti. Kwa watoto wetu hatuoni wanazagaa hapa, kuna mambo mazuri kule, ni kwa sababu ya kazi yao nzuri walioifanya. Lakini wanasaidiana na kijana anaitwa Jerry Mramba. Hawa wamechaguana kwa sababu ya majina. Wamekaa wawili hapo, wanafanya kazi hiyo ya PA system. Niombe na wewe upunge tu mahali ulipo. Asante sana kwa kazi njema. Basi hao ndio waliofanya kazi kwa upande huu wa vyombo hapo mezani, na tulikuwa na mhudumu mwenzetu katika huduma hizi ambaye anabadilisha maneno tunayozungumza kwenda kwa vitendo kusaidia wale wasiosikia. Na kwa hiyo yuko hapa wakati wote ndugu Gabriel Masawe. Anafanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Tangu siku ya kwanza amekuwa hapa, anaonesha watu kwa vitendo haya maneno na wanaelewa. Kuna watu wanaweza kuona anachofanya wasitambue anachofanya, lakini anachofanya hapa ni kikubwa kwa wasiosikia. Kuna watu ambao hawasikii ila wakimwangalia tu wanaelewa ninachosema. Neno kwa neno wanaelewa na wanapokea ujumbe, wanapokea mahubiri pamoja nasi hapa. Kabla sijamalizia utambulisho huu, ninaomba sasa mkuu kanisa, kwaya, mnatakiwa mjipange muwe na wimbo mwingine. Yaani nawaalika hapa muimbe wimbo, alafu nitarudi kumalizia utambulisho huu. Kwa hiyo ninaomba mkuu mje hapa, mtajipanga, mtaimba wimbo mmoja. Mara baada ya wimbo wenu nitakuja hapa kumalizia utambulisho. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Nikiwa ofisini nimesikia kuwa tumetunzwa na wajane. Au nimesikia vibaya? Bwana wabariki sana wajane wa mtaa huu. Kile ambacho walifanyiwa yule mwanamke wa Sarepta, Bwana awatendee. Yaani kututunza. Unajua nilikuwa na ugomvi na mama mchungaji. Mimi nilizingatia maelekezo kama ambavyo mkuu wa wilaya pia amezingatia kwamba ukifikisha miaka 40 unatakiwa kuwa makini kupunguza nini. Tulielekezwa hata jana pia kupunguza nini kwenye chakula chetu? Mafuta na nini? Jamani, nyinyi ni wanafunzi, unajua kwenye wanafunzi kuna mwanafunzi wa kwanza na wa mwisho. Nyinyi ni wa kwanza, wa katikati au wa mwisho? Tupunguze nini na nini? Mafuta na chumvi. Mbona kichwa sisitizwa sana ndio mmekisahau? Wanga. Wanga. Tena akasema usiku, kuna mtu usiku anakula kweli. Akilala akiota anakabwa anasingizia mapepo. Kumbe chakula ndio kinataka kumziba. Ya, nimekuwa na changamoto ya kula mpaka mama mchungaji akapata mashaka. Nikamwambia mpigie mke wangu atakwambia mimi nina nidhamu kwenye kula. Ndio maana hapa natafuta mwezi wa 9 tarehe 26 ni birthday yangu. Nitakuwa naanza kuingia sasa. Natoka hatua hii naingia kwenye hatua ya kubakiza mwaka mmoja hivi kufika 50. Bwana mseme amina. Wajane Bwana awabariki sana. Usione nimetulia hivi. Yaani nimefurahi kwamba yani ule msosi kweli umetolewa na wajane. Bwana awabariki sana. Lakini namshukuru sana mchungaji Mramba, Onesmo Mramba, kwa mapokezi mazuri. Tumepokewa vizuri, tumelala pazuri, tunajisikia raha. Ninapenda kuwashukuru wachungaji wenzangu ambao tumetumwa hapa kwa ajili ya kuwa nanyi katika makambi haya. Mchungaji Elia Daudi Masindi kutokea kule Muheza, nimefurahi, nimejifunza vingi kutoka kwako. Mtaalamu mmoja alisema unapokaa na mtu usipojifunza kitu Una tatizo. Mimi nimejifunza kitu. Huyu mzee ana hekima. Ana hekima. Ana hekima. Lakini pia tumekuwa na mchungaji Tumaini Mchome kutokea kule Lushoto. Naye nimebarikiwa sana. Nimegundua ana karama ya uandishi wa habari. Hata sasa hivi ndio yuko anatuchanganyia picha. Yaani tumekutana tu hapa tayari ameshajua na mambo yanaenda. Lakini pia anampenda Mungu na ni mtu anayependa uinjilisti. Ninashukuru sana kuwa na mchungaji Amonio Sukums. Nikikosea utanisamehe. Barikiwa sana kutoka TRVF. Lakini pia mchungaji Paulino Kuchiba kutoka kule, yeye ni mwanafunzi Bugema University, anasomea uchungaji. Nimebarikiwa sana kuwa na wewe. Nimebarikiwa sana kuwa na kwaya zote zilizoko hapa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaweza kumshukuru mwenyekiti wa conference hii, PK, mtoto wa mchungaji. Anaitwa nani askofu wa hii conference? Hata hamumfahamu mwenyekiti wenu. Mchungaji Erasto Musa Erasto, mimi najua anaitwa Musa. Sasa niliposema Erasto, nasema huenda alibadilisha alipokuja huku. Maki sisi watoto wa wachungaji tuna chama chetu na watu tunakutanaga. Najua anaitwa mchungaji Musa Erasto Zumbi. Asingalikuwa yeye kunikaribisha, nisingalikuwepo hapa. Na akaniambia pamoja na ratiba zako nyingi, pamoja na mabadiliko na majukumu mapya uliopewa huko katika jimbo la ETC, karibu sana. Na mimi nashukuru Mungu nilipoongea na mwenyekiti wangu, mwenyekiti anaitwa Mchungaji Deogratias Bambaganya, askofu wa jimbo la Mashariki mwa Tanzania lililoko pale Morogoro, akaniambia Pastor Kikiwa, nenda tu. Nilihofia kwa sababu ni kama majuma manne hivi toka nilipochaguliwa kuwa msaidizi wa askofu katika masuala ya vijana, mziki, masuala ya malezi ya wanafunzi vyuoni, masuala ya mawasiliano, na kiukweli yeye yuko Dar es Salaam. Kawaida mkurugenzi wa mawasiliano huwa anatakiwa kuwa karibu na askofu, ila akasema hiyo ni kazi ya Bwana, nenda. Pastor Bambaganya mwenyekiti, barikiwa sana. Lakini pia katibu wetu akiwa kule kwenye mikutano ya General Conference, mchungaji Shashinale Wana, nilipomwambia katibu ratiba ya makambi ya NETC imeanza na mimi niliitwa kabla ya mabadiliko ya majukumu niende, akasema pia nenda. Lakini pia anawasalimu. Tuna Elda Mashauli mwazini wetu, naye pia anawasalimu. Mwisho kabisa nilete salamu kutoka nyumbani kwangu, mke wangu na watoto wanawasalimu. Baada ya hapo niwaalike katika somo letu la leo, somo ambalo lina kichwa kinachosema unatoa harufu gani? Unatoa harufu gani? Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakualika katika kuhitimisha sikukuu za vibanda, mikutano ambayo imekuwa na kauli mbiu ya nitakwenda nikimtumaini Yesu. Na Baba, katikati ya juma tumejifunza juu yako, lakini swali leo, je, tunatoa harufu gani wakati tunapo enenda tukikutumaini? Tunatoa harufu gani? Baba, ninakusihi kuwa pamoja nasi katika somo hili, ili kila atakayesikia mpaka mwisho. Ikiwa harufu zetu ni mbaya, zibadilishe katika jina la Yesu Kristo, amen. Harufu. Kila mtu ana harufu yake. Ndio maana wale watu ambao hawaoni huwa wanaweza kujua huyu ni mke wangu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja pale Sumbawanga anaitwa Deo. Of course ni rafiki yangu mpaka leo. Yeye haoni. Na amesoma chuo kikuu kile cha Dar es Salaam. Kamaliza degree. Nikamuuliza, umeoa? Nimeoa. Ulichumbiaje? Tazama, nilichumbia kipindi nikiwa chuoni. Sasa ulikuwa unatofautisha vipi mchumba wako na wasichana wengine? Akasema mimi nikikusikia tu mara moja, harufu yako nikiinusa mara moja, na sauti yako nikisikia mara moja, imetosha. Kwa anajua huyu ni mke wangu, huyu siye. Harufu. Harufu ina nguvu sana. Harufu ina nguvu ya utambulisho wako. Katikati ya juma, nakumbuka niliwaambia ya kwamba perfume sio dhambi, kwa sababu chochote kinaweza kikawa cha kimizimu ikiwa unakitumia kwa masharti na maelekezo ya shetani. Wapo watu ambao wametangaza ya kuwa perfume ni mapepo, ni majini, ni waongo. Kwa maana maandiko yamesema Yesu Kristo alijaribiwa kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Yesu hakupuliza spray wala hakupuliza perfume. Alimwagiwa marashi. Marashi akanukia. Na mimi nikawatia moyo kina mama, mama nukia. Mama nukia, machangudoa wasichukue mme wako, nukia. Eti mimi msabato, naye kwambia msabato ananuka kama beberu. Yaani kuwa msabato ndio unuke kikwapa. Hello? Hello? Nukia. Harufu njema, haleluya. Marashi. Ambacho kinakatazwa ni kile ambacho pia Yesu alikikataa katika Mathayo sura ile ya 4. Tunaona Yesu fungu la kwanza ukisoma pale, Yesu anapoagizwa na shetani anamwambia kwa sababu ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mkate. Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi. Tatizo halikuwa Yesu kubadili jiwe kuwa mkate. Tatizo unabadili jiwe kwa kuagizwa na nani? Ina maana Yesu angebadili, angekuwa amefanya kwa kuagizwa na nani? Usichukue perfume ya maelekezo ya waganga, wachawi. Haleluya. Harufu. Harufu. Kila mtu kama nilivyosema ana harufu yake. Lakini pia maisha yako yana harufu yake. Yaani ukiishi mahali fulani, utakapoondoka watu watabakia na harufu ya maisha yako. Ninauliza, unatoa harufu gani? Jamii inanusa nini katika maisha yako? Unatoa harufu gani? Tutaangalia hatua kwa hatua. Tunaanza na hatua ya kwanza, harufu ya Kristo, ambayo ni harufu inayoleta uzima. Na hii harufu ya kwanza, ninapendekeza Wakristo wote tunukie harufu ya Kristo. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya pili fungu la 14 hadi la 16. Wakorintho wa pili sura ile ya pili fungu la 14 hadi 16. Utasoma kwa wakati wako, mimi nitanukuu kidogo hapa. Lakini maandiko nasema, lakini Mungu na ashukuriwe atufanyaye kushinda daima katika Kristo, naye hutufanya tujulikane Harufu ya kumjua mahali pote. Harufu kwa wale wanaookolewa ni harufu ya uzima iletayo uzima. Harufu. Kwa tunaona harufu ya kwanza ambayo kuna watu wananukia. Harufu ya kwanza ambayo unapaswa unukie ni harufu ya Kristo. Haleluya. Yesu nisaidie niwe na harufu yako. Harufu nyumbani, harufu kazini, harufu shambani, harufu katika vituo vya biashara, harufu mashuleni, harufu. Yani kuna watu ambao nyumbani maisha yake na mme wake, maisha yake na mke wake, maisha yake na watoto wake yananuka vibaya, harufu mbaya. Lakini una heri, nina heri leo nikimuomba Bwana, nikimlilia Bwana ili anipatie harufu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaeleza kuwa waumini ni kama uvumba. Harufu ya Kristo itoke iende kwa ulimwengu. Unajua viongozi wa serikali, mkuu wa wilaya, kama misikiti, kama makanisa yangaliweza kunukia harufu ya maelekezo ya vitabu vitakatifu, kungekuwa hamna mahakama, kungekuwa hakuna haja ya kuwa na mahakama. Tatizo harufu. Tunapotembea katika upendo, tunapotembea katika unyenyekevu, tunapotembea katika utii, tunapotembea katika imani, maisha yetu yanatoa harufu nzuri ya uzima. Haleluya! Utagundua Mkristo unapaswa kutembea katika upendo. Mkristo unapaswa kutembea katika unyenyekevu. Mkristo unapaswa kutembea katika utii. Mkristo unapaswa kutembea katika imani. Yaani ukitembea katika haya niliyoyasema, harufu yako itakuwa ni harufu yenye uzima. Mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White, Kanisa la Sabato, kwa kuzingatia maelekezo ya kumkagua nabii wa kweli, limegundua kuwa ni nabii wa kweli, kwa maana aliyoyasema yametokea, aliyoyasema hayapingana na Biblia. Nabii huyu anasema hivi katika kitabu chake kinaitwa Christ Object Lessons. Christ Object Lessons, ukurasa 339, anasema hivi: ushawishi wa tabia ya Kikristo ni kama uvumba ndani ya chumba, hauwezi kufichwa. Kristo akikaa moyoni, harufu yake itaonekana katika maisha yetu. Haleluya! Hauwezi ukaniambia una Kristo halafu wewe ni mlevi. Yaani unakunywa pombe asubuhi mpaka jioni. Wewe ni mvuta bangi. Wewe ni kati ya watu wanaohalalisha vile ambavyo vimeharamishwa na Biblia, vimeharamishwa na serikali. Nilishangaa juzi kuna taarifa habari ya ITV, wilaya fulani nadhani ya Same ile, wanakamata bangi, watu wanalima bangi, watu wanalima nini ile mirungi, alafu wanapohojiwa wanasema najua hii ni dawa. Jamani, una kipimo cha dawa? Na katika hili naomba niongee. Sikia, sio kila mti ni dawa, miti mingine ni sumu. Wakati nikimuuguza marehemu mdogo wangu, tuliletewa dawa.
Dumu zima kutokea Usukumani, samani mchungaji kutoka Usukumani. Dumu zima kwamba akipiga hili akimaliza, halo, amepona. Sasa sisi tulikuwa tuko makini. Naomba uwe makini na dawa. Dawa za asili ni nzuri, lakini hakikisha zimepimwa. Tulipopeleka pale kituo cha Nimri, pale wana kituo cha kupima dawa za asili pale Ubungo, eneo fulani njia ya kwenda Segerea, tukapeleka kupima ile dawa. Bwana, kiwango cha sumu kilikuwa kiko juu. Unajua sumu ikiwa juu, nini linaenda kutokea kwenye mwili? Ini linaenda kufeli. Ikiwa bangi ni dawa, isichukue mpeleke kule kwenye kitengo cha serikali ikapimwe ili ionekane udawa wake uko kiasi gani. Halo? Halo? Ninajaribu kukueleza ya kwamba roho ya unabii Ellen G. White anatoa maelekezo kuhusiana na harufu, manukato. Wewe Mkristo unapaswa kuwa manukato, unapaswa kuwa harufu njema. Ikiwa unatamani kukinukisha, nukisha harufu njema. Haleluya! Nampenda sana Yesu. Hakuna swali ambalo hajatoa jibu lake. Hakuna. Hakuna. Na niwaambie wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni, maisha yako yasipokuwa uvumba, yasipokuwa harufu njema, sikia, yanakuwa harufu mbaya. Na amesema harufu mbaya inasababisha mauti. Yaani kuna mtu ananuka harufu ya mauti, watu wakimnusa wanakufa. Unanuka harufu gani? Ni kweli umeamua kukinukisha, lakini umenukisha harufu ya uzima au harufu ya mauti? Wapo wanandoa kina mama. Mamangu nampenda sana, Enelika Lucas Mtokoma. Wanawaambia watu, nani kama mama? Nasema ni mimi hapa. Kwa nini nafanana naye? Mwili nafanana naye, kupambana nafanana naye. Mkuu wa wilaya niliwaambia watu hawa ni kutafuta Yesu na hela. Mimi siku nakuja Rombo, mkuu wa wilaya, nilitegemea nikute gari zimepaki kama 200 hapa kanisani. Sasa nilipofika nikashangaa. Mbona mimi najua kwa asili Mchaga, yani Mchaga akizaliwa tu ana akili ya hela. Sasa utakuwa na hela alafu hata bodaboda zile zimepaki chache. Nikawaambia hapa ni kutafuta, na niliwapa mafungu. Niliwapa mafungu yanayosisitiza ya kuwa watu wanaoshughulika na mambo ya upuuzi ndio maskini. Yaani mambo ya upuuzi ni mambo ambayo unayafanya yasiyo na tija. Halo? Yasiyo na tija. Sasa mama yangu mimi toka niko mdogo, unaenda shule ya msingi, unaamka asubuhi kwanza anaenda kukupimia mlaba. Utapalilia maharage kutoka hapa mpaka hapa. Mimi nimesoma shule za msingi tatu. Nimeanza shule ya Gangilonga iko pale Iringa, nikaenda nikahamia shule ya baba alikuwa ni mchungaji na mama, nikasoma shule ya Madenge. Ukisikia ki nani ampiga nani? Kibanga ampiga nani? Kile kitabu cha Madenge kile. Nimesoma shule ya Madenge mimi. Baadaye nikamalizia Tuliani. Mama ananifundisha kutafuta. Sasa mkuu wa wilaya, kuna watu leo yani badala ya kufanya kazi wanadhania pesa itapatikana kwa maombi peke yake, wakati Bwana ndiye aliyeagiza kazi katika Kutoka sura ile ya 20 fungu la 8, anapoagiza juu ya Sabato anasema siku sitafanya kazi. Halo, utende mambo yako yote. Ndipo anasema lakini siku ya saba ni Sabato. Kumbe Sabato usiitunze ikiwa ukufanya nini? Kazi. Hivi mnanipata? Harufu. Sasa harufu gani ambayo mama unayo? Mamangu mzazi alinipa harufu ya kutafuta hela na kuchapa kazi. Mimi kazi. Yani Yesu kazi. Yesu kazi.
Narudia sababu kuna watu hapa wanakwambia Bwana Mungu alisema ni rahisi sana kwa ngamia kupita katika tundu la sindano. Tundu la sindano lilikuwa geti, sio tundu sindano zenu hizi. Tundu la sindano kuliko masikini kuingia wapi? Tajiri kuingia wapi? Mbinguni. Nani alikuwa tajiri kama Ibrahim? Tulijifunza katikati ya wiki ya kwamba matajiri wasiomjua Bwana ndio wanaosemwa. Haleluya. Matajiri. Lakini tulimuona tajiri mmoja Zakayo, alitangaziwa na Bwana leo hii. Alimtangazia leo hii akasemaje? Wokovu umefika. Mmoja akamwambia mchungaji, maandiko yamesema wengine watakuwa masikini. Ndiyo, maandiko yamesema masikini hawataisha, lakini hajasema masikini watatokea Rombo. Yaani kuna watu wanatafuta vifungu vya kuwafanya wawe wazembe. Piga kazi, acha itokee bahati mbaya, fanya sehemu yako, mwachie Bwana. Natamani harufu ya kuchapa kazi, harufu ya kumtafuta Yesu na kutafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Twende kipengele cha pili, tutafika tu. Wale mliokuja leo, Bwana abariki sana. Tunawaonjesha onjesha. Mkuu wa wilaya tumlaumu, alikuja jana, bahati mbaya tulikosea tukumpa ratiba. Mwaka kesho mumpe ratiba. Mumprintie kitabu cha ratiba. Jambo la pili katika somo letu ambalo natamani tulizingatie. Tumeanza harufu ya Kristo. Tunakuja sasa harufu ya dhambi. Harufu ya Kristo inaleta uzima. Harufu ya dhambi inaleta wokovu. Mwanzo sura ile ya 4 fungu la 10 maandiko yanasema, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Yaani kuna watu ni wauaji. Kuna watu ni wauaji. Ni kweli upande wa serikali hawajakuona, lakini upande wa kimbingu, wewe unayechukia mwenzako, wewe ambaye hauko tayari kufanya suluhu, maandiko yanasema ukimchukia mtu umemuua. Leo kuna ndugu hawali pamoja, hawaongei pamoja, hawakai pamoja. Unanuka harufu gani? Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi ili nimrudie mke wangu huyu, labda mama yangu mzazi aliyekufa afufuke, nimuoe, ndipo nitamrudia huyu mama. Yaani kuna wanandoa ambao akili zao ziko miguuni. Unajua Mungu kwa nini aliweka akili huku? Zisipigwe na mavumbi. Wewe unachomoa huko unaweka kwenye miguu, una akili wewe. Na nimewaambia katikati ya wiki ya kwamba katika ndoa mwanaume na mwanamke hamna aliye mkamilifu. Una mapungufu yako, ana ya kwake. Hello? Na nikawaambia wataalamu wa psychology wanasema watu wenye akili wakikaa pamoja ni lazima wapishane. Kwa ukiona mke wako, hii aliongea Dr. Winifrida Mitekaro ambaye amesomea mambo ya psychology, alisema hivi, ukiona ndoa yako haina mgogoro, ni either mke wako taila au wewe mwenyewe taila. Yaani kinacholeta mgogoro ni akili zilizo ndani ya mke wako, akili zilizo ndani ya mme wako. Sasa akasema ukiona unamwambia tupande maharage, anasema hivyo hivyo. Tupande korosho hivyo hivyo. Tupande makatapela, kule Mbeya wanaita makatapela, maparachichi, hivyo hivyo. Jua hauna mke hapo, una taila. Nakuapia kwa jina la mamangu Enelika Lucas Mtokoma, una taila.
Usitambe mimi ni mwanaume bwana, mke wangu nikisema tu anafuata, nikisema tu anafuata, nikisema tu anafuata. Sasa manake hapo anaishi mwalimu na mwanafunzi, au anaishi watu ambao maandiko yamesema katika Mwanzo sura ile ya 2 fungu la 18, nitamfanyia msaidizi wa kufaana naye. Maisha ya kufaana ni maisha ya kusaidiana. Haleluya. Yaani kuna mtu anaacha mume wake sababu za kizembe. Sio somo langu la leo, ila ni kwa sababu yako. Mimi nitaenda kwetu. Unaenda kwenu? Yaani kuna watu wanapiga wamekaa kimikwala mikwala tu. Mimi nitakuacha. Mkuu wa wilaya, mheshimiwa, nilimewaambia kwenye ndoa ni kama mpira. Mimi mpira sijui, ila nilikuwa naona watu wanazunguka zunguka, nikauliza hao nani? Nikamwambia hao ni sabu. Wanafanya nini? Wanazunguka zunguka kwenye uwanja, wanazunguka tu, wanaenda, wanazunguka tu. Wanafanya nini? Nikamwambia hao ni sabu. Sasa pale wanasubiri nini? Mtu akikwata ngwala kule, akiumia, huyu sabu anafanyaje? Kwenye ndoa wapendwa, vivyo hivyo. Nyie mmekaa ndani, kuna visichana visabu viko nje, kuna vimama visabu viko nje, kuna Serengeti Boys vijana viko wapi? Nje. Kuna mazee pia yako wapi? Nje. Yanatrot. Nitarudi kwetu, anasema rudi, rudi. Rudi. Mama anasema nitarudi kwetu, kuna kabidi anasema toka uone. Ukitoka tu kabidi kanafanyaje? Kanaingia. Sasa wewe una akili, tengeneza mazingira ya ndoa yako. Haleluya. Acha mikwala. Acha kuishi maisha ya kutishatisha mme wako. Acha kuishi maisha ya kutishatisha mke wako. Yaani baba anasema nitakufukuza. Vijana wanasema fukuza. Tupo. Tupo mabeki, mabeki tupo. Mpira kutoka nje tunafanyaje? Tulia na mme wako, tulia na mke wako. Tatueni migogoro yenu. Kaeni pamoja. Harufu. Eti leo ndoa za Kikristo eti migogoro yake inapelekwa mahakamani. Ni aibu. Narudia, ni aibu. Eti nimeona message imeandika eti I love you. Jamani, mme wako akitumiwa message mwambie Yesu asante, kumbe nimepata mwanamume anayependwa. Sasa wewe toka umeolewa, yani mume wako yani haijawahi kutokea hata bahati mbaya tu message iingie kuwa anapendwa. Umeolewa na mwanamume wa maana kweli? Si kwamba umesaidia kupunguza matatizo kwao. Najua hujanielewa. Tanielewa baadaye. Hakuna dhambi kupendwa. Mkuu wa wilaya, kupendwa sio dhambi. Watu wakimtumia message I love you, ninakupenda, anatakiwa yeye ajitambue kuwa nimeoa. Hello? Ajitambue. Usimzuie kupendwa. Hata ukizuia atapendwa tu. Sababu hatutembei na kibandiko kwamba nimeoa, nimeoa, nimeoa. Mimi mwenyewe nikitulia hapa sitadhania kwamba ni ndio niko mwaka wa pili chuo kikuu. Naweza kupata mchaga hapa wa haraka. Ninazungumza mambo ambayo mchungaji Mramba yametuletea matatizo. Migogoro mingi ya ndoa ni ya mambo madogo madogo yasiyo hata na maana. Naomba nikutangazie ya kwamba message inayoingia kwa mume wako haina kosa. Kwa sababu yule hajui huenda mume wako kama mume wako ameoa au hajafanyaje, hajaoa. Angalia majibu anayojibu. Ndio umwambie mume wangu, mbona umeshindwa kujitambulisha kuwa umeoa? Sasa kuna ndoa nyingi zinavunjika eti message. Kwa taarifa yako, kuna watu wanajipanga makusudi kabisa. Anatuma message, asante sana baby, jana tulipokuwa kwenye ile guest mapenzi ulionipa ni moto moto. Kumbe anajua wewe mama karo kako wapi? Kako wapi? Ukiona nimewashika live message, unaumwa wewe. Nimewashika live. Wakati huo anakuja muda mwingine ni shoga yako. Hello? Hey, umeona hivyo? Achana naye. Ukitoka tu ameingia. Vivyo hivyo na kwa kina baba. Tupunguze muda, usihangaike na simu ya mke wako. Wewe fanya sehemu yako, uwini moyo wa mke wako. Kaa moyoni, simu itakuwa haina shida.
Harufu. Kaini alitoa harufu ya chuki. Wanandoa chuki zimezidi. Nilimwangalia yule bwana kule Kigoma mwaka, sio Kigoma, ni Kigoma, yes, miaka mitatu minne iliyopita, aliyefanikiwa kuchinja watu 7. Si mlisikia na nyinyi? Walikuwa 6, mmoja alifia njiani. Au taarifa msikilizaji? Sasa nikajiuliza, eti anaojiwa, anasema eti nilihisi anatembea na mke wangu. Hii. Sasa hivi nikuulize swali, umekasirika? Sawa? Umeenda umemuua unayemuhisi. Ukishamuua wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Aliyekufanya umuue si mke wako? Mke wako anakuwa naye jela? Si anakuwa huko laiani? Si ndio watu wanajipimia wenyewe? Hivi umeona ujinga eh? Hivi mnanielewa? Lakini jamaa aliko jela, kama mwanamke ni malaya, sio sasa watu wanajipimia. Acha ujinga. Ukiona mke wako hata kama ni live, mwambie Mungu nashukuru kunionyesha. Kwanza mke wangu mshamba tu. Wanawake malaya walikuwepo wengi hata kwenye Biblia. Huyu anaiga. Huyu anaiga. Acha pressure. Hivi mnanielewa? Lakini eti haiwezekani, imewezekana. Unajua shida mkuu wa wilaya, mtu anabisha uhalisia. Haiwezekani mimi mke wangu utembee na mke wangu. Ameshatembea. Hello? Piga magoti mwambie Mungu nisaidie. Unataka nijifunze nini katika tukio hili la mke wangu kipenzi kutembea na mtu fulani? Utapata busara katika maamuzi. Nimeshuhudia, nadhani kama mnasikiliza, ilitokea pale Njombe, baba mmoja, watoto wamemaliza shule. Tena shule ya Mbeya Adventist Secondary School Form 4. Wakafaulu vizuri hao watoto. Huyu mtoto akaja kwa rafiki yake wa kike kumsalimia. Hello, Makambako pale. Mwana baba alipokuja, unajua watoto wa kike wanauma sana kwa baba. Baba akahisi kwamba wanatembea. Akahisi kwamba huyu atakuwa anamsababisha uuni mtoto wangu. Yule baba akachukua gongo, akapiga, akapiga, akapiga yule kijana wa kiume mpaka akafa. Sasa nikuulize swali. Huyu baba anakuwa yuko wapi sasa hivi? Jela. Amefanya nini? Na bahati mbaya yule baba alikuwa ameshafiwa na mke wake. Binti yake kafaulu, hana mtu wa kusaidia. Wapendwa, usifanye mambo ukiwa hauna utulivu. Kaini kilichomponza ni wivu. Wapendwa, wivu. Kaini alipoona sadaka ya Abel imekubaliwa, badala ya kuangalia ni kwa nini sadaka yake haijakubaliwa, akaanza kupambana na ambaye Bwana ametakabali sadaka yake. Wivu ndio unaotuletea shida. Wivu. Akamuita ndugu yake akamuua. Tunauana kwa sababu ya wivu. Tunachafuana kwa sababu ya wivu. Bwana atusaidie. Kuna watu ni wafitinifu. Yaani kuna watu ni wachongeaji. Kuna watu wana vimaneno maneno. Yaani ukisimama tu na binti hivi, pale anatoka naye. Anatoka naye, haiwezekani. Hawa vijana wameanza. Jamani, kama wanajadili lesoni, kwani usiwafikirie chanya? Natamani katika makambi haya tunapotembea tukimtumaini Yesu, tuache mawazo hasi nyuma, tumfuate Yesu. Kaini angalifanya matengenezo baada ya kuona sadaka yake haijakubalika, angeenda naye kufanya kama Bwana alivyoelekeza, mambo yasingekuwa mabaya. Kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza fungu la 13 anasema, sitozi tena sadaka za bure. Bwana anasema hataki sadaka za bure. Uvumba ni chukizo kwangu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni sadaka ambazo wanaotoa hawajatoa kwa moyo, wanaotoa hawajatoa kama tendo la ibada.
Matoleo ni ibada. Sadaka yako ina harufu gani? Kaini alitoa harufu ya chuki. Kaini alitoa harufu ya wivu. Kaini alitoa harufu ya uwaji. Maisha yako yanatoa harufu gani? Tunapodhurumu wengine, tunapodhurumu haki za watu, tunapodhurumu uhai wa watu, unakatisha uhai wa mtu, unatoa harufu gani? Maisha ya unafiki. Maisha ya unafiki na ibada bila toba hutoa harufu mbaya mbele za Mungu. Yani mnafiki, baba anatoka nyumba ndogo, akifika hapa anakuambia twende kwa Yesu mimi nawe. Unaenda na mke wa ndani, mke wa nje. Maisha ya unafiki. Maisha ya unafiki, yani unarudisha zaka, unatoa sadaka, lakini moyoni unanungunika, moyoni unalialia. Maisha ya unafiki unatoa harufu gani? Bwana atusaidie. Nabii hajakaa kimya. Ellen G. White katika kitabu cha Testimony for the Church, gombo la 5 ukurasa 168 anasema hivi: uovu wa maisha ya mtu usiosameheka hutoa harufu mbaya sana mbele za Mungu kuliko uvumba wowote wa kidunia. Nitarudia, uovu wa maisha ya mtu usiyesameheka, manake mtu ambaye hajaomba msamaha, hutoa harufu mbaya sana mbele za Mungu. Katika makambi haya tufanye maungamo, tuungame dhambi tulizotendeana ndani ya ndoa, tuungame. Haleluya! Fanya maungamo. Harufu. Toba ya Mariamu ilileta harufu nzuri mbele za Mungu. Harufu ya toba ya kweli ina nguvu na kugusa roho nyingine. Yaani toba yako wewe inafanya mwingine naye aweze kuokolewa. Toba, harufu ya toba, harufu ya toba, harufu ya toba. Na unajua ukiwa mtu wa toba pia una uwezo wa kusamehe wengine, sababu unajua ya kuwa na wewe una makosa. Ninapendekeza harufu ya toba iwe ndani ya watu wa Rombo Mkuu, harufu ya toba. Mariam katika Yohana 12 fungu la 3 alimpaka Yesu miguu marhamu yenye thamani kubwa. Alimpaka Yesu. Nazungumzia habari ya harufu. Unajua nikimwangalia Mariam ni mtu ambaye hata alikuwa haonekani kuwa ni wa thamani mbele za Mungu. Katika sura ile ya 3 ukisoma fungu la 12, Yohana fungu la 3, anasema basi Mariam akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka miguu, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu yake kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Yani sadaka ya maungamo ya kweli ya Mariam ilikuwa ni ya thamani. Marhamu ya nardo safi, marhamu ya nardo safi. Yani alitoa sadaka iliyosababisha nyumba yote ikanukia. Sadaka yako ina uwezo hata wa kusikika katika wilaya ya Rombo. Ndio nikawafundisha hapa ya kwamba sio kila sadaka haifai kufahamika. Kuna sadaka ambazo zinafaa kufahamika. Mfano, tunapofikiria wilayani tunataka tujenge kanisa kubwa hapa, lazima sadaka zetu zifahamike. Yaani utoe sadaka ambayo mpaka Wilaya nzima waseme yupo mtu wa Mungu Rombo aliyetoa milioni 500. Haleluya. Mariamu alitoa mafuta ya nardo safi yenye thamani ya ratili ngapi? Tatizo sishughuliki hilo leo, lakini thamani yake ni kubwa mno mno. Kiasi Yuda akaingia majaribuni, akasema hivi, huyu Yesu anakubalije kupakwa mafuta ya thamani kiasi hicho? Si bora tungaliuza tuwape nani? Masikini. Yesu alikuwa anajua tunapoanza ujenzi wa vitu vikubwa. Mimi natamani nikija Mbozi, eti Mbozi samani, najua nimekaa huko, nikija Rombo wakati mwingine nikute bonge la kanisa zuri, kanisa zuri, sema zuri. Unajua hili sio zuri, ni zuri. Hivi mnanielewa eh? Pasta anadharau. Jamani, mimi nimefika mtaa wa Misufini, nikakabidhiwa makanisa pale. Kuna kanisa la SUA University. Nilipofika nikakuta wanalipanua. Yaani liko hivi, wakaongeza kipande kingine. Sasa maana inakuwa kama vile kama godown hivi. Hivi mnanielewa eh? Yaani hivi mnanielewa? Na Mungu amesema nyumba zenu mmezitengeneza vizuri kwa nashi safi, mmeweka mapambo, nyumba yangu imekuwa ya ajabu ajabu. Sikiliza, nyumba ya Mungu inapaswa kuwa bora kuliko nyumba zetu. Haleluya. Nashukuru Mungu, sasa hivi tunajenga gorofa. Pale SUA tunajenga gorofa. Tunajenga gorofa. Na watu wameitikia. Akina Mariamu, yani watu ambao hawajali ya kwamba je, watu wote wametoa. Watu ambao hawatoi kwa sababu fulani ametoa. Yeye anatoa, watoe wasitoe, yeye anatoa. Haleluya. Tunahitaji watu ambao wanatoa kwa sababu wanajua thamani ya Yesu katika maisha yao. Mariamu alijua thamani ya Yesu katika maisha yake. Yesu akamwambia, wewe Yuda, acha porojo zako. Akina Yuda ni wengi sana. Fuatilia vizuri. Sijajua serikalini, kanisani huku. Ukiona watu wanahoji hoji matumizi, wafuatilie wale wanaohoji hoji kwenye halmashauri ya kanisa. Ni wale ambao hawatoi. Sijajua hapa kwenu. Atanyosha mkono. Nilisikia Lambe tulipata milioni 40. Tunaomba yale matumizi yake. Mimi nikiwa mchungaji wako, cha kwanza naangalia jina lako. Jina lako alimo, nasema huyu jamaa hana swali. Kuna mwenye swali? Yaani Yuda hajatoa, Yuda hana mpango wa kutoa, lakini anajadili sadaka za aliyetoa. Hao mayuda wamejaa sana, hawajafika tu kwenu Rombo huko. Na wachanja wakija msiwakubali, songeni mbele. Yesu akaingilia kati, akamwambia Yuda, hao maskini si mnao siku zote, lakini huyu ananiandaa kwa ajili ya mauti yangu. Haleluya. Ninatamani kuona watu ambao wako tayari kukinukisha. Unatoa mpaka watu wanashangaa. Nimewaambia kule wilaya ya mkoa wa Songwe pale, ukifika Mloo pale kuna mtu mmoja peke yake alijenga kanisa akamaliza, akakabidhi watu wa Mungu. Lakini bado hata katika jiji la Mbeya, katikati ya Iganzo na Mwanjelwa pale, kuna mtu mmoja alijenga kanisa peke yake. Uwanja akanunua yeye, akajenga peke yake, akakabidhi funguo kwa jimbo, nimetoa sadaka yangu. Lakini nimewaambia pia mtu mmoja alinunua kenta, akafunga speaker, akafunga on speaker, akakabidhi funguo ya kenta na PA system yote ya mahubiri. Tunatamani apatikane mtu kama Mariamu atakayekinukisha kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Ambaye hatasikia sauti za watu, atamtolea Bwana. Kumbuka kutoa ni ibada. Nabii anasema nini? Desire of Ages, Ukurasa 560, Ellen G. White anasema, wakati Mariamu alipomimina marhamu juu ya miguu ya Yesu, harufu yake ilienea si tu katika nyumba ile, bali pia katika historia. Haleluya. Na kama kumbukumbu ya upendo wa kweli na toba. Wapendwa, upendo wa kweli unadhihirishwa kwa matoleo ya zaka na sadaka. Ya zaka na sadaka. Toba ya kweli inadhihirishwa kwa matoleo. Rudisha zaka kama tendo la ibada. Toa sadaka kama tendo la ibada. Toa sadaka ya shukurani ya mwaka, sadaka ya makambi kama tendo la ibada, ili sadaka yako itoshe kutunzwa katika historia. Jambo la nne, kabla hatujaenda kuhitimisha, sababu nina mambo matano tu. Jambo la nne, harufu ya ushawishi wako. Mwambie rafiki yako, harufu ya ushawishi wako. Kitabu cha Mathayo sura ya 5:16, neno la Mungu linasema, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Nuru yenu. Nuru yenu. Yaani kuna mtu anajua lakini hawafundishi wengine. Kuna mtu anajua lakini hauishi ule ukweli anaoujua. Kuna mtu anajua lakini hawakemei wanaofanya maovu bila kujua. Yaani kametulia. Nuru yako, nuru yangu, nuru yetu na iangaze. Haleluya. Nuru iangaze. Ushawishi wa maisha yako huacha harufu ya aina fulani kwa wengine. Je, ni harufu ya kuleta watu kwa Kristo? Je, ni harufu ya kuwapeleka watu kwa shetani? Yaani ushawishi wako, ushawishi wako, maneno yako, je, yanawaleta watu kwa Yesu au yanawapeleka mbali na Yesu? Katika ibada ya leo ni heri ukaomba nguvu ya ushawishi itakayowaleta watu kwa Yesu. Messages to Young People ukurasa 419, nabii anasema. Messages to Young People ukurasa 419, nabii anasema, maisha yako ni uvumba. Samahani, ni swali hili. Maisha yako ni uvumba au uvundo kwa wale walio karibu nawe. Huwezi kuwa katikati. Yaani manake ni either uwe uvundo au uwe nini? Uvumba. Ni either uwe uvundo au uwe nini? Inapendekezwa katika ibada ya leo maisha yako na yangu yawe uvumba. Haleluya. Jambo la mwisho katika ibada ya leo, harufu ya mshikamano na Yesu. Harufu ya mshikamano na Yesu. Na ndio maana tumekuwa na kauli mbiu, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Harufu ya mshikamano na Yesu ni harufu ambayo hairuhusu Mkristo kutembea na hirizi, Mkristo kutembea na pembe, Mkristo kuamini ushirikina. Changamoto ya ushirikina ni moja, ni jambo la kufikirika. Yaani wewe umeenda kwenu ukweni, sawa, alafu ikatokea ukaanza kuumwa tumbo, ukapigia rafiki zako, yaani nimetoka nikiwa mzima, nimefika tu tumbo linaniuma, sema tayari hawakupendi. Hapo lazima utafute mtaalamu. Hivi ungekuwa kwenu ungeishi milele, usingeumwa?
Mimi nakuuliza, ungalikuwa kwenu ungaliishi milele, usingaliumwa? Si ungeumwa? Ni kwa nini unakuwa mwepesi? Hatukatai ushirikina upo, lakini ushirikina kwa mtu anayemwamini Yesu hauna nguvu. Hata kama ukiguswa, alika wachungaji, alika wainjilisti, alika watu wa kuombee. Haleluya! Acha kupiga kelele, sio salama. Unapiga kelele ndivyo shetani anafanikiwa zaidi. Harufu ya mshikamano na Yesu. Wagalatia 2:20. Neno la Bwana linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Yaani inanipasa, inakupasa unapoishi Kristo aonekane. Kubali kusurubishwa, uzinzi wako usurubishwe, umalaya wako usurubishwe, ulevi wako usurubishwe, uchawi wako usurubishwe. Hata hivyo Wagalatia sura ile ya 5 fungu la 19 ukiendelea mpaka 22 anasema matendo ya mwili ni haya: uchawi, uchafu, uzinzi, fitina, uchafu, yani mambo ya ajabu ambayo yanapaswa yasulubishwe. Yani kama mpaka leo wewe ni mganga, unajua kuna mganga alafu kuna anayetegemea mganga, wote ni waganga. Yaani upande wa kiroho yule anaenda kwa mganga na mganga, simaanishi mganga wa hospitali, wale wachawi. Bwana anakemea, anasema sehemu yao ni katika ziwa liwakalo nini? Moto. Harufu ya mshikamano na Yesu itutoe katika mila potofu. Harufu ya mshikamano na Yesu itutoe katika mazoea mabaya. Harufu ya mshikamano na Yesu itutoe katika uzembe wa kufanya kazi. Harufu ya mshikamano na Yesu itutoe katika kula zaka na sadaka. Na mchana wa leo tunapokwenda kuhitimisha, ninapendekeza kwako, kwa sababu hakunaga muujiza, ni lazima wewe mwenyewe uamue. Ni lazima mimi mwenyewe niamue. Fanya maamuzi. Wakristo wa kweli huishi maisha ya unyenyekevu. Wakristo wa kweli huishi maisha ya msamaha. Wakristo wa kweli huishi maisha ya kuvumiliana. Wakristo wa kweli huishi maisha ya kuchukuliana. Wakristo wa kweli ni wale ambao wanaishi maisha ya kuheshimiana. Nabii katika kitabu cha Step to Christ ukurasa ule 57, kurasa 57 anasema hivi: kila tendo la maisha, kama nasikia speakers na kelele, kila tendo la maisha linatendwa kwa niaba au dhidi ya Kristo. Harufu ya maisha yetu ina nguvu zaidi kuliko maneno yetu. Nitarudia. Mtu wa mitambo kama ina shida hiyo iache kwanza. Kila tendo la maisha linatendwa kwa niaba au dhidi ya Kristo. Harufu ya maisha yetu ina nguvu zaidi kuliko maneno yetu. Leo hii dunia inatambua watu kwa harufu ya maisha yao. Wapo wanaotoa harufu ya uzima kwa sababu wanatembea na Yesu. Wengine huacha harufu ya mauti kwa sababu wameamua Kujitenga na nuru. Swali ni hili tunapohitimisha hotuba ya mchana wa leo. Je, unapopita watu wanapata harufu ya Kristo au harufu ya chuki, kiburi, tamaa, dhambi, uzinzi na vitu kama hivyo? Ninatoa wito wa pekee. Ingelikuwa ni heri leo ungesema, e Bwana, nifanye kuwa uvumba wa harufu nzuri mbele zako. Acha maisha yangu yawe ushuhuda wa utukufu wangu. Nisaidie kuacha harufu ya upendo, harufu ya toba, harufu ya imani na uzima popote ninapopita. Ikiwa ndilo ombi lako, simama. Unatamani uwe harufu njema, na mara baada ya makambi haya kuisha, ninapendekeza yaliyopita tusiyaamshe tena. Migogoro katika ndoa zetu iliyokuwepo kabla ya makambi ife katika jina la Yesu. Uhasama kati ya ndugu na ndugu, muumini na muumini, muumini na asiye muumini, tunaukemea katika jina la Yesu. Mara baada ya makambi haya tushuke tukiwa na harufu njema. Mtu mmoja ameniambia, mchungaji, ninatamani kumchagua Yesu, sikupata fursa wakati ulikuwa hujafika, roho yangu ilikuwa haijakaa sawa, lakini katika ibada hii nataka kufanya maamuzi ya kubatizwa. Yupo mahali fulani, anyoshe mkono kama hujabatizwa. Yuko mahali fulani, yuko mahali fulani. Hatuna muda mrefu sana, tuna muda mrefu. Nyosha mkono mahali fulani, tukupe fursa, tutakuombea. Nyosha vizuri, barikiwe. Unaweza ukatembea, barikiwe, barikiwe. Hatuna muda mrefu sana, hatuna muda mrefu sana. Naomba kama kuna mtu unaona anataka kutoka mbele, msindikize, msindikize. Natamani kuona malaika wakisindikiza watu, msindikize, usimwache aje peke yake. Huyo binti kakosa wa kusindikiza. Msindikize, usindikize, barikiwe, barikiwa binti. Mimi nakumbuka nilimchagua Yesu nikiwa darasa la 6, nikabatizwa katika kanisa la Temeke nikiwa darasa la 6, tena mwanzo wa mwaka, sababu darasa la 6 hilo nikahamia tena kule Turiani. Barikiwe sana. Kuna mwingine, nafasi kama hizi ni za muhimu sana. Ukihisi ya kwamba unatamani kumchagua Yesu, unatamani kubatizwa, tembea mbele, tembea mbele. Ukiona kama kuna mtu msindikize. Wachaga, wasindikizeni watu. Ukiona mtu anataka kutoka, asitoke mwenyewe, msindikize. Hata malaika kule Sodoma waliwasindikiza Lutu pamoja na familia yake, wakawatoa nje ya mji. Sindikize rafiki yako katika ibada ya leo. Kuna mtu anasema, mimi na kitu ambacho kinanisumbua kikubwa. Eneo ni dogo, nazungumza tu, una jambo lako kubwa ambalo limekuwa mzigo. Huenda ni ugonjwa, lakini ugonjwa mkubwa. Maanisha mtu ambaye yani mambo yake ni magumu kweli. Anasema imetosha, anamletea Yesu. Wote tutaomba, lakini nataka wale wenye ana jambo limemsumbua miaka kwa miaka. Ni kama yule mtu alikaa pembeni ya birika miaka 30 na kitu. Baba, katika makambi haya komesha. Wewe tembea hapa. Hatuna muda mrefu, kwa hiyo tembea tu kwa haraka, tutaimba nyimbo kwa sababu tuna muda mrefu. Na maanisha una jambo kubwa. Wote hapa tuna changamoto zetu, tutamwambia Bwana. La kwako nasema mimi hili ni kubwa. Katika ibada ya leo niwakumbushe wale ambao hatukupata fursa kuwa katika makambi katikati ya juma, sadaka yako unapoitoa kumbuka kuinenea. Haleluya. Usitoe toe tu. Haleluya. Inenee. Toa sadaka kimalengo. Sadaka ya shukurani inatolewa kimalengo. Na ndio maana wanaocheza na fedha za kanisa huwa ukiwafuatilia, wafuatilie vizuri, hawatoboi. Anaweza kaonekana amefanikiwa lakini hajabarikiwa. Halo? Unataka kujua mtu kabarikiwa, angalia watoto wake, angalia hicho kizazi. Kizazi cha kinaka ni kani kipo? Kwani kipo?
Kwa sababu kuna watu wanatoa sadaka wamenenea, mwingine ana kansa. Sema Yesu, natoa sadaka hii nikiamini unapoipokea umepokea na moyo wangu, niponye. Wakati mashemasi wanaleta sanduku hapa, tutahitimisha na sadaka, sadaka ambazo unamwambia Mungu, mimi natoa kwa sababu na kitu, ninakushukuru. Sadaka ya shukurani ya makambi inatolewa kwa sababu una jambo la kumshukuru Mungu. Tutakwenda kutoa tena kwa wale ambao ana sababu ya kutoa. Hauna sababu, acha. Siko tayari kumfanya mtu fulani akose mbaraka wake eti kwa sababu sikumpa fursa, wakati ninajua ya kwamba sadaka yako ni ibada yako kwa Mungu. Sababu hiyo tutaimba kwa wimbo kidogo. Ikiwa ulikuwa hujatoa sadaka ya shukurani ya mwaka ambao tumefundishana kwamba hautoi kwa goli, hesabu baraka za Bwana. Goli liko dogo sana, baraka za Bwana ni kubwa. Utakuja hapa hata kama una bahasha, sadaka zote ambazo ni loose offering tutazipeleka kwenye sadaka ya shukurani ya makambi. Makambi. Nilipotoka, hatuna muda mrefu, unasogea, tukimaliza tutafanya maombi. Narudi nikakawi dhambi. Nikinanda kiwe chini kidogo. Bwana, narudi, narudi
Narudi
nyumbani daima. Barikiwa mama.
daima kwako,
Sogea tu, sogea tu, unaweza acheni njia hapo watu wapite, wanakuja kumrudishia Bwana sadaka.
kwa upendo nipoke, naja nyumbani,
Nadhani mashemasi sanduku sababu haona bahasha alifunuliwe tu kama inawezekana. Sijajua kuna kufuli. Kuna kufuli eh? Au kuna mtu anataka bahasha? Kuna mtu anataka bahasha?
nimechoka maovuni, sasa narudi,
Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, ubarikiwe, ubarikiwe. Barikiwe, barikiwe, barikiwe. Sanduku letu aliruhusu, sio jepesi kwa mtu anayetoa bila bahasha.
pendo lako lanivuta,
Nitegemea wazee wananisikia, tuone tunafanyaje. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Bwana, narudi, narudi, narudi. Njoo kwa Yesu.
narudi nyumbani, daima
Hakikisha unatoa kwa malengo. Mwambie Yesu ni kwa nini unatoa. Mwambie Yesu ibada hii ni ya nini.
kwako, kwa upendo nipoke, naja
Shemasi, mzee utabaki hapo hapo, usitoke. Anapotoa mtu unamshika mkono, umewekewa mikono kwa ajili ya kubariki. Naja nyumbani, narudi nyumbani daima.
nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani,
Tunakaribia kumaliza. Tunakaribia kumaliza. Mletee Bwana sadaka yako ya shukurani. Yesu aliuliza wakoma, alimuuliza mkoma Msamaria, wale kenda wako wapi?
narudi, narudi
Wale kenda wako wapi?
nyumbani,
Mungu anauliza, sikukulinda kwa muda wa mwaka mzima, sikukubariki kwa mwaka mzima, mbona hauji na shukurani?
daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani,
Ikiwa unahisi ya kuwa umebarikiwa, njoo na shukurani. Ukihisi ya kuwa Bwana hakufanya chochote, wewe bakia kwenye kiti. Acha kambi hili lipite kama lilivyopita. Ikiwa unahisi mibaraka ya Bwana, njoo utoe sadaka ya shukurani, ila usitoe bila kuwa na sababu.
narudi, narudi nyumbani, daima
Ima kwako, kwa upendo
kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani, Narudi, narudi.
nipoke, naja nyumbani. Na binti Yangu ambaye alisemwa, samahani kidogo mwimbaji, kuna binti yangu ambaye alisemwa akiwa yuko form 1 ya kwamba ana kifafa. Binti yangu wa kuzaa. Binti yangu wa kuzaa. Nataka niwaambie nguvu ya maombi na sadaka. Nguvu ya maombi na sadaka. Na alipimwa kabisa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Baadaye nikapewa habari kama mzazi. Wakati huo nilikuwa nakaa Sumbawanga. Nikafunga safari. Mbona ukoo wetu hamna kifafa? Ukoo wa mke wangu hamna kifafa? Nikakumbuka kuna vifafa vingine ni mapepo. Nikamwambia binti yangu, kwanza omba. Mimi naomba. Naomba maiki zingine zizimwe kwanza napokuwa naongea. Omba. Kaomba. Unajua kilichotokea? Nilimchukua binti yangu nikaenda rufaa, wakaniambia kama una hela uende Dar es Salaam, kuna kipimo cha kukagua kuthibitisha tatizo. Mdogo ameshaanzishiwa dawa. Nikaondoka. Kafika Muhimbili. Nikutana na specialist. Pima pima umeme wa kichwa, pima. Mtoto mbona hana shida yoyote, hata dalili hana. Hata dalili hana. Yule daktari akasema, nadhani umfuatilie daktari aliyemtibu Mbeya ukamfungulia mashtaka. Kama mimi sina shida ya kesi. Unajua unaweza kufungua mashtaka, kumbe daktari aliona tatizo sawa lilikuwepo, Mungu ameliondoa. Hello, usipende kesi. Nikamshukuru Mungu. Yule binti form 2 akamaliza akafaulu, form 4 akamaliza akafaulu PCB vizuri sana, division 1. Form 6 juzi kapiga division 1 ya PCB ya point 8. Hakuna tatizo tena. Unajua wapendwa, tunakaa na Yesu ila hatumtumaini. Hatumtumaini. Kuna mahali tunakopeleka tumaini. Ninapendekeza rudisha tumaini kwa Yesu. Acha kutumainia umizimu. Shetani ni muuaji, hajawahi kuponya mtu. Shetani hata kama akikuponya anakutuliza tuliza ili akutafune vizuri. Hajawahi kuponya shetani jumla. Shetani huwa anafanya miujiza. Alifanya katika nyumba ile ya mfalme wa Misri, fimbo za waganga wake zikawa vinyoka, lakini nyoka wa Musa akameza vinyoka vyote. Sikia, njoo upokee muujiza wa Yesu. Haleluya. Katika makambi haya. Ila kumbuka, ibada haikamiliki bila matoleo. Mimi ni Mbena. Kabla sijampokea Yesu, matambiko yetu tunafanyia msitu wa nyumbani tu. Huwezi kwenda kwenye matambiko bila sadaka. Shetani mjanja amefanikiwa. Watu wanakwenda kwenye matambiko na sadaka. Wengine ni wajinga mpaka wanatoa sadaka, wanatoa watoto wao, waume zao, wanatoa wake zao. Bwana hataki sadaka ya mtu. Anataka sadaka kutoka katika baraka ambazo amekupatia. Hata baada ya maombi haya, ikiwa katika makambi haya ulikuwa haujamshukuru Mungu, na maandiko yanasema na wasije mikono mitupu. Yani sharti la baraka ya makambi ni kutokuja mikono mitupu. Na kwa sababu hiyo unamwambia Mungu, nitapambana kabla sabato haijaisha, nitapeleka sadaka ya shukurani, nikamilishe makambi vizuri. Ninakutia moyo, fanya hivyo, utashuhudia baraka za Bwana. Tunakwenda kuomba. Naomba wachungaji mje hapa kwa maombi mafupi, tutagawana maombi ya kuombea. Wachungaji wale watatu ambao tulitumwa kama malaika hapa. Mmoja tumemwacha kwenye vyombo. Basi mzee hapa, rafiki yangu hapa Muiraki atakuwepo hapa kwa ajili ya nafasi yako. Nadhani sisi wawili tutawakilisha. Niwaombe tunapokwenda kuomba, ikiwa kuna kitu ambacho unatamani kisivuke mwaka, Kwa kanisa letu baada ya makambi hapa tunaanza mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upige hatua chache kama ishara ya hatua za imani kwamba Yesu, naomba yote yaliyokuwepo yabakie mwaka jana. Magomvi ya familia yaishie mwaka jana. Changamoto ya uchumi iishie mwaka jana. Magonjwa yaishie mwaka jana. Kushindwa kuishie mwaka jana. Hapa patoshi. Piga tu hatua chache ya imani tunapokwenda kuomba. Pastor aletoe maiki moja hapa. Pastor, tuwe na maiki hapa. Sijamuona pastor kutokea kule Tanga, yuko wapi? Aha. Au basi pastor utawakilisha na mimi nitahitimisha. Hapa kuna wagonjwa na leo mnakwenda kupona katika jina la Yesu. Nilikuwa Lukozi mwaka jana, Yesu aliponya. Leo pia Yesu anakwenda kuponya. Taombea. Kuna wanafunzi hapa nimewaona. Kuna changamoto, watu wana changamoto za uchumi. Ombea changamoto za kiroho. Bwana atuamshe tena. Mimi nitahitimisha.
Naomba kwa kumheshimu Mungu tuweze kufunika macho yetu na tuwe na utulivu mpaka kule nyuma. Katika uwepo wa Mungu ninaomba tuwe na utulivu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya ujumbe wa mchana wa leo. Ujumbe ambao umetuvuta karibia na msalaba. Ujumbe ambao Bwana umetuleta Calvary. Jina lako litukuzwe sana.
Amina.
Wanao tumekuja mbele za uso wako tena kwa mara nyingine. Kuna mambo ambayo Mungu tumeanza nayo tokea mwaka huu ulipoanza, na tumeyaombea mbele za uso wako, na hata sasa tunahisi bado tunayo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, misho ya kambi hili hatutaki kuvuka na zile changamoto.
Amen.
Hatutaki kuvuka na magonjwa. Hatutaki kuvuka na magomvi ndani ya familia zetu.
Amina.
Hatutaki kuvuka na ugomvi wa jirani zetu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, kuna zile changamoto ambazo ni ngumu hata mtu kuzisimulia hawezi. Baba wa neema, kabla hatujaomba wewe ulishasikia.
Amen.
Naomba kutana na hitaji la yule baba limemtatiza kwa muda wa kipindi cha miezi yote hii ya mwaka huu au miaka iliyopita. Mungu, leo hii gusa lile hitaji lake.
Amen.
Gusa ile changamoto yake.
Amen.
Ondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna magonjwa yanayoweza kusimama mbele za uso wako Yesu. Hakuna changamoto inaweza kusimama mbele zako Yesu. Wanao wamekuja wa kike na wa kiume. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo mchana wa leo, naomba iwe mwisho wa changamoto, magonjwa, shida zote walizo nazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Baba, naomba uwape roho ya uzima ikakae katikati yao.
Amina.
Miili yao ikawe huru katika jina la Yesu.
Amina.
Lakini akili zao na fahamu zao zikawe huru mbali na kuteseka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Baba, asante kwa sababu umesikia mtumishi wako Pastor Haruni Kikiwa anapokwenda kuhitimisha maombi haya. Ninaomba unganisha maombi yetu na yakawe manukato, harufu nzuri mbele za uso wa watu kwako. Kuna vijana ambao wamekuja mahali hapa. Kuna kijana alijitolea Bwana kwa ajili ya ubatizo, naomba ukamsaidie.
Amen.
Neema yako Yesu ikamwezeshe.
Amen.
Lakini kuna wengine wana changamoto za fedha. Baba, hizo nazo ukapate kukutana nazo.
Amen.
Ninakumbushwa kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, kuna mtu ambaye katika biashara yake kuna changamoto. Leo hii biashara yake ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu. Amen.
Afya yake ikaongezeke maradufu katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, asante kwa sababu umesikia na utatenda zaidi ya sisi tulivyoomba. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Ninaungana na kambi hili lote leo ukiwa umetupatia fursa na heshima kubwa sana ya kuabudu na mkuu wetu wa wilaya, naye akiomba kimoyomoyo, na kila mmoja wetu anapoomba kimoyomoyo, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sikia maombi yetu, sikia dua letu Baba, sikia kilio chetu. Kila mmoja ana jambo ambalo amekuwa akilisema na hata sasa analitamka kimoyomoyo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ambaye ulisema haja zetu na zijulikane, Baba, sasa tunazitamka kimoyomoyo.
Amen.
Kila mmoja wetu tamka kimoyomoyo shida yako. Tamka kimoyomoyo kwa imani shida yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe unayesikia, pamoja na kwamba tuna boksi la maombi na maombi yamewekwa humo ndani, lakini wengine hata kuandika hawakuweza, sababu mengine hata hayafai kuandikwa. Baba, wanapo yasema, wanapo yatamka, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sikia na uwajibu. Ninaona kansa zikipona katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaona pressure zikipona katika jina la Yesu Kristo. Ninaona vidonda vya tumbo vikipona katika jina lako Yesu Kristo. Ninaona visukari vikipona katika jina lako Yesu Kristo. Ninaona watu ambao wamekuwa na chuma ulete katika biashara zao, chuma ulete akiondoka, mafanikio sasa yanainuka katika jina lako Yesu Kristo. Ninaona wanafunzi wakifaulu, ninaona wakulima wakifanikiwa katika jina lako Yesu Kristo. Baba, naifahamike ya kwamba Yesu uko hapa. Naifahamike ya kwamba Yesu uko hapa. Na kwa sababu Yesu uko hapa, sikia maombi yetu. Katika ibada hii ninaomba, yupo mtu hapa bado yupo kwenye kundi la wale Wayahudi walioponywa ukoma lakini hawakurudi na shukurani. Na ni lengo la Ibilisi eti ionekane kwamba yeye ndiye aliyempatia mali. Baba, ninakusihi kupitia Roho Mtakatifu, hata katikati ya ombi hili mdhihirishie ya kwamba mafanikio yote yametoka kwako, na ishara ya kuonesha ya kuwa ametambua kuwa mafanikio yametoka kwako ni kurejesha sadaka ya shukurani ya mwaka tunapohitimisha makambi haya. Na leo kabla jua halijatua, akimbie akafate shukurani yake, ili makambi haya yanapofungwa jioni ya leo, wote tubarikiwe.
Amen.
Familia zibarikiwe, mashamba yabarikiwe, ofisi zibarikiwe, watoto wabarikiwe.
Amina. Amen. Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, yupo mama hapa ambaye analia kwa sababu ya ndoa yake. Baba, ingilia kati, ingilia kati, mpatie amani. Yuko baba hapa analia sababu ya ndoa yake, ingilia kati, wapatie mafunuo, kila mmoja aone mapungufu yake na wajishushe, kwa sababu bila kujishusha migogoro haiwezi kuisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya tena. Ninapomwombea yeye Baba, ninamkumbuka pia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais ambaye umemuita katika kipindi hiki na umemuweka hata yeye pia anashangaa kwa sababu namna alivyoingia. Wewe ndiye mwenye siri ya maisha yetu. Kumbe ulijua ya kwamba hatimaye atakuja kuwa rais, na sasa ni rais. Ninaomba katika jina lako Yesu Kristo, mpatie mibaraka ya kiroho, mibaraka ya kimwili, mibaraka ya kiakili. Anapoliongoza taifa hili, mpatie hekima ya hali ya juu.
Amen.
Tunapoelekea katika uchaguzi, Baba, Anaposhirikiana na viongozi wakuu wa wilaya, shirikiana na ofisi zingine za ulinzi, hekima yako ionekane ndani yake, ili anapotamka basi atamke yale ambayo yataleta amani, baraka kwa taifa letu.
Amen.
Tunafahamu ibilisi hapendi amani ya Tanzania. Baba, ninaomba kwa namna yoyote ile, Yesu, amani hii kwa sababu ni ya maana sana, inatusaidia kuhubiri Injili. Shikilia amani hii kwa kumshikilia rais wetu.
Amen.
Ukimpatia hekima ya hali ya juu ya namna ya kushughulika na kila migogoro ambayo ibilisi anaiinua. Baba, kwa hekima utakayompa, tunaamini uchaguzi unakwenda kwa amani.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa sababu nimeomba nikiamini ya kwamba wale wote tuliohudhuria na wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambao tumekuwa na changamoto, changamoto zetu zote zinaishia mwaka 2025 mwezi wa 7 tarehe 12 kurudi nyuma katika jina la Yesu. Tunapoingia tarehe 13 tunaingia tukiwa ni washindi, na ukweli ni kwamba baada ya ombi hili tumeshauanza mwaka mwingine katika maisha ya kiroho. Tutendee hivyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Bwana awaangazie nuru uso wake sasa na hata milele. Amen.